Hallelujah. Hallelujah.
Mitindo ya dunia. Jambo la kwanza, kushabikia mpira. Mashabiki wa mpira hawatauona ufalme wa Mungu. Hata kama uko hapa, tubu mapema, hautauona ufalme wa Mungu. Nasema hayo kwa sababu na mimi nilikuwa mshabiki. Awe ni askofu, awe ni shehe, awe ni padri, awe ni imamu, awe ni sister, anashabikia mpira, asahau kwenda kwenye uzima wa milele. Jambo la pili, kusikiliza nyimbo za kidunia, bongo flava, hip hop, R&B, nyimbo za asili za kina Saida Karoli mnazitumia kwenye masherehe. Staili zozote zinazolengwa kutikisa miguu hivi, hizi staili ziondoeni makanisani, hizo ziacheni. Hizi staili za vidukusha hivi, hizi ziacheni. Staili za kukata viuno ziacheni. Staili zenye lengo la kutikisa mabega ziacheni. Matiti kurukaruka ziacheni. Mnaiga staili za kina Diamond, unakuta watu kama mashetani, mazombi. Na ndio maana hakuna watu watakaoenda jehanamu kama walimu wa kwaya. Kwanza ni wazinzi, sifa yao kuu. Waasherati. Ni binti gani ambaye hajamtamani kwenye hiyo kwaya? Ni binti gani ambaye hajamtongoza hata kama amemkataa? Wazinzi wakubwa. Wakitaka kutunga staili wanaenda kuangalia Diamond ametoa staili gani, wanaileta kanisani. Si ni kama yale mazombi niliyowaonyesha? Yaani mpaka leo tuna sheki makanisani, watu wana sheki, wanazunguka. Zipo. Yesu asifiwe. Usisikilize nyimbo za kidunia. Kama kuna mtu yuko hapa na nyimbo za kidunia kwenye simu ama kwenye TV yake, akafute, ondoa. Anatoka nyumbani, mama anaenda shambani, akifika wewe si haupo, anaweka mtumishi kabongo, anaanza kusikiliza, anaendelea kulima. Akikuona umekuja, unaendeleaje na shamba? Anashika simu, naendelea vizuri, akanazima. Kuna watu wako kanisani ila hawajatoka Misri. Ni wana wa Israeli, wameshatolewa, wanaenda Kanaani, ila bado wanawaza Misri. Akipita tu kwenye baa unapigwa, utamwona naye anaanza kuimba, anatembea nao. Power, power, naishiwa kweli umeishiwa power. Hamna power za kiroho. Si ndio maana kuomba hauwezi. Power imeisha. Kwa hiyo kanisa limeishiwa nguvu. Kina Zuchu wametawala. Hani, hani, katoto ka hapa kanajua hani. Ninasema uongo? Mimi nakumbuka mwaka 2016 ndo mwaka niliokata shauri. Nilikuwa nazo kwenye memory, lakini kuna roho ikaingia ndani yangu ikasema hivi, mtu unasikiliza haya ya nini? Niliformat memory. Tangu hapo sijawahi kuwa na Bongo Flava kwenye simu yangu. Hatusemi tu Bongo Flava, hata nyimbo za Injili ambazo waimbaji wake wanakata viuno, waimbaji wake wamesuka, wamejipamba, wana modo, wana wachezaji wa kistaili kama nilivyokuonyesha jana, wafute hata kama walianza kuimba zamani. Mimi nakumbuka siku moja, mtu wa Mungu, nikiwa ninaomba kwenye chumba cha maombi, Yesu akazungumza na mimi akaniambia, mwanangu Baraka, ninajua we ni mtumishi wangu. Nikasema ndio Bwana. Lakini nikiangalia simu yako nikajua kumbe Bwana anaona hata simu yangu nimeweka nini. Ninapoona kwenye simu yako ninaona kuna nyimbo unazoziita za Injili, lakini sio nyimbo zangu mimi. Na kila unapozisikiliza kuna mashtaka yanapanda yanakuja kwangu kila siku ya kwamba unasema huyo ni mwanao, mbona anasikiliza hii nyimbo? Yaani futa hizo nyimbo zote za hao hao, futa. Waimbaji wote wenye sifa za kisanii sanii watoe. Kanisa limevamiwa, haliko salama. Bora tukatunga za kwetu. Tumwombe Roho Mtakatifu. Ni uvivu wetu wa kuomba, tuyaache hayo. Amen. Kuangalia tamthilia, movie, season, katuni na picha zisizomtukuza Mungu, tafadhali msifuatilie hizo series zinazorushwa mara za mtu, mara sinema zetu, mara hizo season. Yaani mtu anafuatilia season 1 mpaka season ya 1000, lakini Biblia haijui. Ndio maana shetani anakushinda. Sisi hatuangalii bongo movie. Kwanza bongo movie za leo ni mapenzi matupu. Unaangalia mtumishi Justini na mama pale na watoto, unamuona dada na kaka wanakumbatiana na kunyonyana ndimi hadharani. Mnawafundisha nini watoto? Hata hizi nyimbo za kibongo flava asilimia 99.9 ni mapenzi, na ukifuatilia kwa kina wanaimba matusi. Na mimi nashangaa kwa nini serikali inawaangalia.
Mtumishi wa Mungu Raba, ni mambo yameharibika, na shuleni huko mambo yameharibika. Inapofika saa ya michezo watoto wanapenda hayo. Hatuangalii sisi matamthilia, movie season, katuni, si katuni za Tom and Jerry. Usimwekee mtoto wako katuni. Kuangalia picha za ngono, ex, pornografia, kupiga punyeto, masturbation. Kuna vijana wana uraibu wa mambo haya, anajichua. Hata wanawake wanaingiza matango na ndizi sehemu zao za siri ili walizike. Ninasema wazi, sifichi. Dada anaenda sokoni ananunua tango, nadhani anaenda kula, anaenda kuchomeka sehemu za siri. Na hapo ndipo Warumi anasema wameageuza matumizi ya asili kuwa matumizi yasiyo ya asili. Vijana wanatumia sabuni, mafuta za haja za mwili. Kuna watu wameoa hata wake wameweka pembeni, yani ye raha yake ni kutumia sabuni, mafuta. Unakuta kijana ni mhubiri lakini halali bila kuangalia picha za ex. Utaushindaje uzinzi? Utaushindaje uasherati kama hutakubali kujitenga na mambo kama hayo? Tunapozungumza hivyo tunazungumza pia ushoga. Kuna watu wameoa wanyama. Nimekuja kufuatilia nikakuta wazungu wameharibika. Yaani mzungu anampiga busu mbwa. Mbwa. Na kuna picha za ex zingine, mbwa anafanya mapenzi na binadamu, mbwa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Dunia imefika mwisho. Wanaume tusivae katakei. Nilikuambia tafsiri ya katakei ni ushoga. Ndio maana hata leo kwenye ndoa kuna uzinzi wa ajabu. Yaani matumizi ya asili. Mungu aliumba vitu vitumike asili, lakini leo watu wanavamia mpaka haja kubwa. Atusaidie sana Yesu. Vijana pia tusitembee kwa kudunda dunda. Usela huu, lugha za kisela. Oya mchizi ni aje mwanangu? Tunaenda chachi. Mapigo ya kishikaji. Sisi hatugongi tano. Gonga tano mwanangu. Tano mpaka wanawake tano. Nipe tano. Mchungaji. Kutumia mitandao ya kijamii vibaya badala ya kumtangaza Kristo. Mtumishi wa Mungu Justini, tunakutana mambo mengi kwenye mitandao, na moja kati ya vitu vilivyoharibu kanisa ni mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza, vinamaliza muda. Na ukishaweka bando kaingia huko utamani kutoka. Unatamani uendelee tu kuperuzi. Yaani ukiona hiki kinavutia kinakuja kingine. Hapo muda wa maombi huna, muda wa neno huna, bando linaenda, sadaka utoi. Huo nao ni aina ya ulevi. Yaani kuna mtu akikosa bando kwenye simu anaumwa. Anaumwa. Simu hizi ni njema, lakini ukizitumia vibaya zinakuua. Fikiria muda mwingi unautumia kuangalia nini kwenye mitandao ya kijamii. Ukifika kule, na hasa sisi wanaume, unafunua page Facebook, unakutana na kadada, unakaangalia mpaka unakavuta, unavuta mapaja, wengine mpaka wanakisi mwa. Alafu baadaye taratibu anaanza kumchukia mke wake. Anaenda mpaka kitu kinachoitwa DM Messenger, anamtumia message, dada mambo. Tayari kuanguka kunaanzia hapo. Tunaitumia mitandao ya kijamii kuhubiri Yesu, na tunashukuru teknolojia imeturahisishia, lakini hatutaitumia kutenda dhambi. Na wadada wenye smartphone wana mtindo. Anachukua smartphone, anaweka kamera, anajirekodi, alafu anafanya hivi. Anajirekodi alafu anaweka status. Huu ni uhuni, unatuonyesha nini? Tukishaona tuwaze nini? Maana yake nini? Yesu anatukuzwaje hapa? Yesu atusaidie. Mashindano ya maumbile, fashion show hizo sio za wana wa Mungu. Na mpaka siku hizi zimekuja makanisani, kuna mashindano fashion show. Nikaliona kanisa moja la ajabu, eti limetangaza timu ya taifa ya kanisa ya mpira wa miguu. Kuna timu zinaitwa majina ya kikanisa, Hallelujah Football Club team. Wao na askofu wao wamekufa, kuzimu inawaita. Uzinzi na uasherati katika kanisa la Bwana, ngono, ukahaba, kujiuza, ushoga na matumizi mabaya ya mwili hayatakiwi katika kanisa ama kutajwa kwa watu wa Mungu. Biblia inasema uasherati usitajwe kwenu. Ulevi, energy drink, vijana msizitumie.
Ni ulevi wa rejareja. Unaongeza nguvu gani za kuzini? Haujaridhika na nguvu alizokupa Bwana. Watu wa zamani walikuwa wanalima maekari na maekari. Ukinywa energy drink unalima ekari ngapi? Wao walikuwa wanatumia energy drink gani? Babu huyu hapa na uzee wake unakunywa energy drink babu, lakini analima pale shambani, anaivisha. Ndio maana watu wa sasa hata kutembea kwenda kutangaza injili hawawezi, sina nauli. Lakini majitu ya zamani yalikuwa yanatembea, yanaenda mpaka Biharamulo, Nyakanazi mlikoenda, yanaenda. Ulafi ni dhambi, kula kupitiliza. Yaani kuna mtu hapa chakula, yani mnyime vyote sio chakula. Na vyakula vinagombanisha watumishi, hasa kina mama jikoni. Mwanangu wale, mwanangu wale, nile kwanza, nile kwanza. Mwingine anapakua anaficha kwanza. Ulafi na anasa, sherehe za anasa hizo hazifai kwa watu wa Mungu. Watu wanaofanya haya hawataweza kuona ufalme wa Mungu. Ugomvi, mafarakano, uzushi, wanandoa kugombana, ngumi, kushikana mashati. Ni marufuku mume kumpiga mke. Unampiga mtu aliyetoka kwenye ubavu wako, unaupiga ubavu wako. Mke hagombezwi, hatukanwi, haambiwi pumbavu, anafundishwa kwa hekima na maarifa na adabu. Wivu, uadui, hasira, fitina, uchochezi, uchongezi, hayo nayo kutajia kama yako ndani yako, hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Ibada ya sanamu, ngoja nikwambie, chochote unachokipenda kuliko Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu. Awe mke wako, mali zako, fedha zako. Kuna ibada ya sanamu ya kuabudu mawe, ya kuabudu misalaba, ya kuabudu masanamu. Lakini kuna ibada ya sanamu ya moyoni, ya kupenda vitu kuliko Mungu au mtu kuliko Mungu. Hiyo nayo inaitwa ibada ya sanamu. Uuaji, ukatili na udhalimu, mambo haya wafanyayo haya, tulisema hata anayetoa mimba anaua, anayetumia uzazi wa mpango ni muuaji. Wizi, unyang'anyi, ujambazi, kumwibia Mungu zaka na sadaka, hauwezi ukaona ufalme wa Mungu. Uchawi na uganga, matusi, kejeli, matani, mizaa. Watumishi wa Mungu hatutaniani. Nilikuwa nakutania. Hakuna utani. Biblia inasema kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu siku ya hukumu. Mizaa, maneno yote machafu, maneno ya kufuru. Kama yule bwana tuliyemwangalia anamkufuru Mungu, anasema mimi nitamshukuruje? Sikumwambia niumbe. Umbea, masengenyo. Nisikilize, usimzungumze mtu kama hayupo. Hebu fikiria kabla hujamzungumza mtu. Je, hicho unachozungumza ungeweza kuzungumza akiwepo? Kama ukikuta huwezi, acha kuongea. Zungumzeni kama mna nia ya kumsaidia na mfanye hivyo, lakini msimzungumze mtu hayupo alafu akija kimya. Mnaendelea na saa, yani nakwambia, ila mlikuwa mnamuongea. Acheni uongo. Mnanisikia kanisa la Bwana? Mambo haya afanyaye haya hawezi kuona ufalme wa Mungu. Madeni yatawazuia watu kuona ufalme wa Mungu. Kama ukifa unadaiwa hata shilingi 100, hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Na kama kuna mtu alishakufa anakudai, watafute ndugu zake kalipe hilo deni. Useme jamani, marehemu nisamee, alikuwa ananidai ndo nimekumbuka juzi, ninaomba mchukue hiki badala yake, ninatubu kwenu. Nisikize mtu wa Mungu, unaweza ukadhani ni mzaha, lakini utashindwa kuona ufalme wa Mungu kwa sababu ya madeni. Lipa deni. Na walokole tuache uzembe wa kulipa madeni. Unaenda kwenye duka la mtumishi Justine unakopa, alafu nasema ni mtumishi tu atanisamee. Tusirudishane nyuma kwenye maendeleo walokole, tulipe madeni. Upendo umekuwa mwingi mpendwa, nikope tu nitakurudishia baada ya siku mbili tatu. Acheni uhuni, lipeni. Halitaki kufanya kazi livivu kwenye jiwe tu, vijiwe tu Simba Yanga. Mtumishi nikope, wanyimeni, hamtatenda dhambi. Mnyime. Biblia inasema mtu asiyenenda kwa utaratibu tusiambatane naye, asiyefanya kazi na asile. Hivi unajua uvivu ni dhambi?
Ndugu zangu, tufanye kazi, tuwe na maisha mazuri, tumtumikie Mungu. Mbona mjachangamka vijana? Mpompo tu. Unafanya kazi kizembe. Babu hapa anatamani kufanya kazi lakini umri umeenda. Ndio maana kanisa hatuendelei. Tunatamani kununua vyombo, kujenga, tuweke mabati. Atafanya nani kama sio wewe? Hatutaki mzungu aje atufadhili, atatupa ushoga. Baraka tunazipata kwa kufanya kazi wenyewe, hatuhitaji msaada. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Fanya kazi, uwe na kitu cha kumsaidia mtu. Ila kanisa tumelala. Kijana yupo yupo tu, mpaka mke wake ndo anaenda kumtafutia mboga. Mume wangu mboga hakuna, kachume majani ya maboga. Nisikizeni wanaume, mke wako umepewa umtunze, yule ni ndege umlishe. Ingawa tunaweza kusaidiana kufanya kazi, lakini ni wajibu wako kuangalia familia. Leo wanawake ndo wanahenyeka majumbani. Nakwambia mwanamke ataazima dagaa, ana madeni ili familia ile karipe hayo madeni. Nakwambia hivi, mwanamke usilipe, mwambie akalipe. Jamani, familia tunasaidiana wanandoa. Ndio maana nilikufundisha mara ya kwanza nilipokuja ya kwamba mume una muda, na wewe ingia jikoni msaidie mama na majukumu mengi. Tuishi nao kwa upendo jamani, wasione ndoa ngumu. Sasa mwanamke ametoka shambani, amebeba kuni, ana mtoto, mume unampa na jembe na gambuti zako na simu akubebee, halafu unatembea nyuma kama bosi. Ni punda huyo. Tubadilike kama tunautaka uzima milele. Yesu atusaidie. Mawazo mabaya, sema mawazo mabaya yatawazuia watu kuona ufalme wa Mungu. Na kuambia kabisa, unawaza nini? Na hapa tunapozungumza uchafu wa ndani tunamaanisha dhambi za asili zisizoonekana nje. Unawaza nini unapokuwa peke yako? Unawaza nini juu ya mume wako, majirani zako? Unawaza nini? Nisikilize, chochote unachokiwaza ni sauti mbele za Bwana. Chochote unachokiwaza, kwa sababu tamaa na matendo ya mtu yanatoka ndani ya mawazo. Tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, kuwaza mabaya juu ya wengine, kuwaza mabaya juu ya Mungu, wivu, chuki, hasira ya ndani, fitina, kiburi, kutokusamehe. Hayo yote yatawazuia watu kuona ufalme wa Mungu. Unafiki mbele za Mungu na mbele za watu. Yesu anasema wananitaja kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kutokuamini, kutokumwamini Mungu, mashaka juu ya Mungu. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Ina maana hana uzima wa milele. Dhambi zote za asili na watu wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 16. Ngoja nisome hapa. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Kumbe kitakachohukumiwa, Warumi sura ya 2:16, ni siri za wanadamu, yale unayoyatenda, unayoyawaza wakati mchungaji wako hajui, mke wako hajui. Wachungaji, jiepusheni sana na mambo haya. Jambo la kwanza, kupenda fedha. Mchungaji Paulo anasema utaua pamoja faida kubwa. Chanzo cha mabaya ya kila namna, Timotheo wa kwanza 6:10, ni kupenda nini? Fedha. Watu wameiacha kweli kwa sababu ya kupenda. Wamekubali wazungu wa wafadhili, hata sasa wahubiri injili ya kweli kwa sababu ya kupenda. Ikiwa Yesu amekuita, atakulisha. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa maana mimi Mungu sitawapungukia kabisa, wala sitawaacha kabisa. Waebrania 13:5. Wachungaji, tusipende fedha. Fedha ni mtego na fedha ni roho. Ukipokea fedha umenunuliwa kiroho. Ndio maana watu leo wanahubiri injili nyingine. Wachungaji, kama wanahubiri injili nyingine, itakuwa ni sababu ya kukuzuilia kuona ufalme wa Mungu. Wagalatia sura ya kwanza 6 hadi 9.
Kama atakuja kwenu mtu au malaika akawahubiri injili nyingine isipokuwa hiyo niliyowahubiri, na alaaniwe. Na mimi ninakulaani mchungaji, mtumishi yeyote unaponisikia popote, kama unahubiri injili nyingine, laana iko juu yako. Maana ya laana ni kwamba utaenda kwenye mauti ya milele, utaukosa uzima wa milele. Makosa ya wachungaji: kufumbia dhambi makanisani, kutokuonya kweli, uzinzi, uasherati umo. Wachungaji wanapokea sadaka hata za dhambi. Ngoja nikutajie sadaka ambazo hupaswi kuzileta. Kama unafanya kazi hizi, sadaka zake usizilete kanisani. Sadaka za watu wanaojiuza, anajiuza anapata fedha, analeta sadaka, hata kama akileta gunia limejaa. Sadaka za watu wanaouza pombe, sigara, bangi, tumbaku, madawa ya kulevya. Sadaka za watu wanaouza baa, sadaka za wizi, utapeli, sadaka za rushwa, sadaka za watu wanaouza mavazi tuliojifunza ya kikahaba, mavazi ya mapambo nusu uchi. Kama kuna wafanya biashara mko hapa, sikilizeni sana, karekebishe vizuri biashara yako. Kama unaona uwezi, tafuta kazi nyingine. Biblia inasema sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Usipokee ujira wa kahaba. Sadaka za watu wanaouza mapambo, wanaouza dawa za kutoa mimba, uzazi wa mpango, wanaouza vipodozi na mapambo yote. Sadaka za vinyozi wanaonyoa watu pembeni. Sadaka za mtu anamchukia mwenzake. Nisikilizeni, Biblia inatoa utaratibu. Unajua kabisa mmetoka nyumbani na mme wako hamuelewani, lakini mnakuja hapa na ujinga wako unakuja unatoa sadaka. Yesu anasema iache kwanza sadaka pembeni, tengeneza kwanza ndipo ukatoe. Hutaki kusamehe, halafu unamtolea Mungu, halafu unamtumikia Mungu. Utumishi wa aina hiyo sio utumishi wa Mungu. Amina. Wachungaji, tuambie watu ukweli. Yesu aliyekuita anajua utakula nini, utavaa nini. Ndio maana hata sasa hujafa licha ya kwamba umepitia maisha magumu. Yeye anajua. Mwache ashughulike na mambo yako. Hautakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo ya Bwana. Wachungaji, tusifanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Amelaaniwa ifanye kazi ya Bwana kwa kutaka heshima. Vyeo vitapeleka wengi kuzimu. Maaskofu leo wanaabudiwa. Amina baba. Wanashikwa mpaka viatu. Akija hapa askofu kama mtumishi alivyosema wa KKKT na kuambia sadaka zitapatikana, watu watakimbia majumbani, wataleta mpaka kanga zao. Kama uko hapo umemwamini Kristo lakini unafanya haya, ufahamu Yesu akija hautaweza kuona uzima wa milele. Jambo kubwa zaidi ni kutokutii neno la Mungu. Chochote tunachofundisha ni neno la nani? Inakubidi wewe mtu wa Mungu ukisikie na ukitendee kazi. Kutokutoa zaka na sadaka kutawafanya wengi wasiuone ufalme wa Mungu. Kama uko hapo unafanya kazi, una kipato, unalima, hutoi malimbuko, hutoi fungu la kumi, unabugia vyote, sikiliza, hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Jambo lingine ambalo washirika wanalifanya litakalo wazuia kumuona Mungu, kutokumtunza mchungaji wao. Ni wajibu wako wewe mtu wa Mungu kuyaangalia malango ya mchungaji. Tunachokikataa ni kufanya kwa kulazimishwa, lakini ni wajibu ufanye kwa kupenda. Huyo ni mtumishi wa Mungu, ni Mungu, muhudumie, Bwana atakubariki. Ndio maana kazi zenu haziendelei. Umeshabadilisha kazi sana, umelima yameshindikana, sasa hivi uko kwenye mitumba na mitumba yenyewe inakuzuia hata kuja ibadani, unaonekana mara moja. Utabadilisha kazi za dunia, hutafanikiwa kama usipojua kanuni za Mungu. Mtunzeni mchungaji wenu, yaangalieni mahitaji ya mchungaji wenu. Hata kama mtaweza kuyafanya kwa viwango, lakini fanyeni kwa namna Bwana anavyowajalia. Sema amina. Uvivu na kutokufanya kazi za mikono. Hatutaki kanisa la wavivu wanaocheza kete, karata. Ni marufuku. Yeyote anayecheza karata, ameshika jokeri, ameshika bwana na bibi, ushoga, yanaoana, dume linamuoa dume mwenzake, nimekuoa, nimekuoa, puuzi kweli.
Ni ushoga huo. Eti bwana na bibi. Shetani ni mjanja. Kuna mtu anacheza bao, sio? Karata, kete, grori. Wamama wa leo mpaka wanacheza rede, anasukuma jiwe, Yupo kanisani mama mzima na heshima. Watu wa Mungu, poneni, semeni tumepona. Tutaanza maisha mapya katika Kristo Yesu. Tufanye kazi. Umeshaamka tu. Jana Simba tunashinda leo. Yaani nakwambia jana tuliwashinda, msimliona. Mliona. Umeshapoteza muda wa kufanya kazi. Familia, mama anahangaika. Mama watu wameshaenda kuchuma matembele. Ila mnarahana nyie wa baba nyie. Alafu kija liongo. Najua nilikuwa kwa jirani ni vimenikosa mama, tuvumilie leo. Yaani ni bora uende ufanye kazi vikukose uje umwambie mama kiwalali kwamba vimenikosa. Umeenda tu umezunguka mtaa wa pili, unasema yani leo tulienda Lulanda. Kalikuwa tu hapo nyuma kamecheza karata we. Wamepika viazi kamekula. Halafu wa baba ni wajinga. Anaenda Mbunda anakula supu ya 2000, familia yake inalala njaa. Amekunywa chai asubuhi. Alafu watoto wanakuja wamekauka midomo mikavu. Poleni jamani, ndio hivyo na baba yenu nimeshinda njaa. Ndugu zangu, mnadhani mbingu ni rahisi namna hiyo? Uwe mwaminifu. Ndio maana niliwaambia kuweni waaminifu kwa wake zenu, wekeni wazi mipango yenu. Mnataka kufanya nini kwa mwaka huu? Mjadiliane na mama na familia kwamba mama, mwaka huu tunaona tufanye hiki na hiki. Wewe unaweza kufanya nini? Mimi naona nikiwa natembeza mandazi. Ah, sawa. Mimi nitakuwa naenda kufanya hiki na hiki. Mnafanya pamoja muone kama Bwana hatawasaidia. Lakini baba ana miradi ameificha. Anamiliki ng'ombe kule hajamwambia mke wake. Akifa ndugu anapiga simu. Hivi unajua kuna ng'ombe ziko na huku. Mke anasema sio za kwetu, ni za kwenu. Kuweni waaminifu. Simu yako ni ya mke wako. Simu ya mke wako ni ya kwako. Unakuta mke hawezi kushika simu ya mume na mume hawezi kushika simu ya mke, mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna mambo anayaficha. Kuna SMS za michepuko, kuna picha za ngono anazo. Hawala wake amemtumia picha za utupu. Akilala mama anamuona anacheka, kumbe anaangalia yule wakala. Unacheka nini? Kuna mambo tunaangalia hapa. Acheni maneno maneno, fanyeni kazi, zihudumieni familia zenu, watoto wenu. Mtoto amepauka, mtoto wa mzee wa kanisa, yani amepauka mguu kama amepaka unga. Akija kanisani hana ndara. Katoto kadogo ka miaka 2 kana machacha ya mtu mzima, miguu imepasuka, kana mitego ya kutegea samaki. Tufanye kazi, hatujaandikiwa maskini. Sema amina. Jambo lingine litakalowapeleka watu jehanamu, uvivu wa maombi, kutokufunga, kusinzia kanisani. Na unajua ni aibu mchungaji kusinzia mbele, kwa sababu yeye ni kioo. Kama mchungaji anasinzia, kondoo watasinzia tu, kwa sababu pepo linaanzia huku linakuja huku. Kabisa. Mpira, tamthilia hasinzii. Kanisani neno tu, ni wakati wa neno. Na unajua dalili mojawapo ya kumilikiwa na pepo ni kupiga miayo mingi kanisani. Uvivu wa kuomba. Una muda gani wa kuomba? Mara ngapi umefunga na familia yako na mke wako? Mna ibada za nyumbani? Alafu naitaka mbingu, nataka nguvu za Mungu. Uvivu wa kumtumikia Mungu na uzembe utawazuia wengi. Kutokujali wahitaji, yani wajane, yatima, kanisa. Kama wamo kanisani wanatakiwa kutunzwa na kanisa. Wajalini hao ni baraka. Kutamani vitu vya dunia, ingawa wewe umeokolewa, lakini bado unatamani heleni, unatamani maisha ya mpagani fulani. Kutamani sio vibaya, ila kutamani kiasi cha kutaka kwenda kuiba, kujisikia vibaya. Kuna ile tamaa ya kwamba na mimi nitajenga hivi, imani sasa. Lakini kuna ile tamaa ya dhambi. Simama tumshukuru Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa, hakuna Mungu kama kweli, hakuna Mungu kama, oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Kweli nasema asa, mimi nasema kweli nasema ewe Mungu. Naimba nasema asa, mimi nasema kweli nasema asa, ewe. Ni mengi ambayo Bwana amekufundisha. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninasema asante. Umeiponya nafsi yangu leo, umeiponya roho yangu leo na jehanamu ya moto. Tafakari tu yale Mungu ambaye amezungumza na wewe tangu tulipoanza somo hili mpaka sasa. Utaona ya kwamba iko sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu fikiri kama Yesu angekuja ukiwa na mambo haya. Fikiri Yesu angekuja ukiwa unafanya haya. Fikiri Yesu angekuja ukiwa bado unamtumikia Mungu kwa uzembe, unamtumikia Mungu kwa uvivu. Ndiyo unasali, ndiyo unamtumikia Mungu, lakini fikiri, je, unamtumikia Mungu katika viwango ambavyo anataka? Mwambie Bwana asante kwa kunisemesha. Mwambie Bwana asante kwa kuzungumza na mimi. Mwambie Bwana ninakushukuru, maana ningeliangamia jehanamu ya moto, maana ningelipotea katika jehanamu ya moto, maana ningelipotea katika upotevu. Yesu ninakushukuru, Yesu ninakutukuza. Unasema mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida. Nami Bwana nimejua hivi leo ya kwamba haya mambo ni chukizo. Nilizani e Bwana nimekwisha maliza, nilizani e Bwana nimekwisha kufika, lakini kumbe yako mambo mengi ambayo bado yangenizuia kukuona. Niko hapa Bwana, ninasema asante kwa kuniona. Niko hapa Bwana, ninasema asante kwa kusema na mimi, na ninatangaza leo ya kwamba nimekubali kubadilika, na ninatangaza leo mbele ya shetani ya kwamba nimekubali kubadilika. Nimekubali e Bwana kuacha vyote, nimekubali kuacha mapambo, nimekubali kuacha anasa za dunia. Unasema msipende dunia wala yale yaliyomo katika dunia, maana ampendaye aipendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yesu ninaomba unitakase. Yesu ninaomba unisafishe. Yesu ninaomba unirehemu. Ninajua kuyasikia haya ni neema, na nimeyasikia ili niweze kubadilika. Kwa jina la Yesu, niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa kubadilika, nipe moyo wa kujitenga na dunia, nipe moyo wa kujitenga na mapambo ya dunia na uzuri wa dunia. Mwambie Bwana akuondolee moyo mgumu, akuondolee chuki, akuondolee hasira, akuondolee ulevi, ibada ya sanamu, chochote unachoona ni kikwazo mbele za Bwana. Hebu mwambie Bwana akutakase, hebu mwambie Bwana akusaidie, hebu mwambie Bwana ninahitaji neema yako. Biblia inasema ya kwamba usiweko kwenu moyo mgumu usioamini. Yamkini uko hapa muamini Bwana, hebu mwambie Bwana akusaidie, hebu mwambie Bwana akusaidie. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hautaweza kwa akili yako, hautaweza kwa nguvu zako. Umejitahidi kuacha lakini haujaweza. Kwa nini? Hauwezi ukaweza pasipo Bwana, hauwezi ukaweza pasipo Mungu. Mwambie Bwana, ninaomba niwezeshe leo, nimekubali kubadilika leo, nimekubali hatua nyingine, nami Bwana ninaomba nisaidie niupate uzima wa milele, maana jehanamu kunatisha, maana jehanamu hukuumba kwa ajili yangu, bali uliumba kwa ajili ya shetani. Karabashando riko taima iko ribataya saporiando riko shatarabakoria. Omba kwa moyo, mtu wa Mungu, Bwana aweza ondoka na shida yako, maana imeandikwa yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ripo kosha marabakoria riko taya saporia mayanda. Yesu, hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa nguvu zetu. Maria taibo shando ribakuta iko rapashanda rabakoria. Tusaidie wachungaji, tusaidie manabii, tusaidie mitume. Rima shete karibasaya iko rabataya masheria indarabakutaya basheke iko robotai mashando, kwa jina lako Kristo.
Ninakutukuza Bwana, ninakuinua, ninasema asante kwa neema yako. Asante kwa kuwa hata umefanya hata sasa kwa nguvu ya jina la Yesu. Hebu mchapie Yesu makofi mahali ulipo. Mchapie Yesu makofi ukimshukuru Bwana, ukimwambia Yesu asante. Hebu mwambie Yesu kwa dakika moja, mwambie Yesu asante kwa kunifundisha. Mwambie Bwana asante kwa kunielekeza. Mwambie Bwana asante kwa kunipenda namna hii. Mwambie Bwana asante kwa kuniona. Mwambie Bwana asante. Hebu toa tu shukrani mbele za Bwana. Mwambie Yesu asante. Ni nani angenifundisha haya? Ni nani angenielekeza haya? Ni nani angenijua? Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Mfalme. Asante. I thank you for each and everything. I thank you for what you have taught about me, oh God. Ninakushukuru Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa na jehanamu ya moto. Asante kwa kusema na mimi. Asante Mfalme mkuu. Kwa jina la Yesu tuseme amen.